بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, amma ba'd. Ikiwa leo ni tarehe 22 katika mwezi wa Dhulqa'da mwaka 1446, tukiendelea katika kitabu chetu Al-Minzaru fi Bayan Kathir min al-Akhta'i Shai'a limaali Sheikh Saleh ibn Abdul Aziz bin Muhammad Ali Sheikh hafidhahu Allah Ta'ala. Leo inshallah tutaanza katika akhtaun fil jumaa, makosa katika siku ya Ijumaa. Awalan, kosa la kwanza, takhsisu lailatul jumaa biqiyamin wa yawmiha bisiyamin, kuhusisha usiku wa Ijumaa kwa kusimama kisimamo na mchana wake kufunga. Yani kawa mtu haswali qiyamul layl siku zote, lakini ule usiku wa kuamkia Ijumaa ndiyo anafanya nini? Ni mwenye kuswali, na michana yote hafungi isipokuwa ule mchana wa Ijumaa ndio anafanya nini? Anafunga. Akaendelea Shekhe hafidhahullahu ta'ala, wa hadha manhiyu anhu, na hili ni jambo ambalo limekatazwa. Lima rawa al-Bukhari wa Muslimun, katika hadithi aliyopokea Imamu al-Bukhari na Muslim, an Muhammad ibn Abbad ibn Ja'far radiyallahu anhuma qala sa'altu Jabira anaha Rasulullah sallallahu alayhi wasallam an sawmi yawm al-jum'ah qala na'am. Asema huyu Muhammad ibn Abbad ibn Ja'far asema nilimuuliza Jabir radiyallahu anhuma, je, Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam alikataza kufunga siku ya Ijumaa? Qala na'am. Jabir radiyallahu anhu akamwambia ndiyo, Mtume sallallahu alayhi wasallam amekataza mtu kufunga siku ya Ijumaa. Nadhani iko wazi. Sasa Mtume sallallahu alayhi wasallam amekataza watu kufunga siku gani? Siku ya Ijumaa. Taelezea maelezo yake kwa kamilifu. Warawa Muslimun, na vile vile akapokea Imam Muslim fi sahihihi, katika sahihi yake, anna nabiyya sallallahu alayhi wa alihi wasallam, hakika Mtume alayhi salatu wassalam, qala, amesema, la takhtassu lailatal jum'a Biqiyamin min baini layali, msihusishe usiku wa kuamkia Ijumaa kuswali qiyamul layl kuliko usiku nyingine. Wala takhussu yawm aljumaa bisiyamin min baini alayam, wala msihusishe mchana wa Ijumaa kwa kufunga kuliko michana mingine. Illa an yakuna fi sawmi yasumuhu ahadukum, isipokuwa itakapokuwa ni katika funga ambayo anaifunga mmoja wenu. Saa katika hadithi hii tukakatazwa kuhusisha qiyamul layl katika usiku wa kuamkia Ijumaa. Vile vile tukakatazwa kufunga siku ya Ijumaa peke yake. Lakini akasema isipokuwa mtu alikuwa akifunga ataendelea kufunga. Wanahyu lilkaraha, asema hapa makatazo ni ya kuchukiza. Inda aljumhur, kwa jumhuri ya maulama wanasema hapa makatazo ni kuchukiza. Walitahrim inda jama'atin minhum Sheikh al-Islam rahimahullah, na wako baadhi ahli ilmi ambao waliosema, kuna kikundi cha wanachuoni wakasema ni haramu mtu kufunga. Wala yadkhulu fi nahi taqsisu liajli sawmi yawmi Arafa, asema wala haitoingia katika kukataza kuhusisha kufunga siku ya Ijumaa kwa ajili ya siku ya Arafa. Tuseme kwa mfano Arafa ikaangukia Ijumaa, mtu atafunga, hakuna tatizo. Au Ashura, au nini Ashura, Ashura pia mtu atakuwa ni mwenye kufunga. Au fi haqi man yasumu yawman wa yuftiru yawma, ama katika haki ya yule ambaye anaifunga siku na kufungua siku, kama funga Nabii Allahi Daud alayhi salam, kana yasumu yawman wa yuftiru yawma, alikuwa akifunga siku akila siku nyingine akila. Qala aktharu ulama, wasema wengi katika wanachuoni, lidukhuli dhalika fi qawlihi sallallahu sallam, kwa kuingia hilo katika kauli yake Mtume sallallahu sallam, illa an yakuna fi sawmin yasumuhu ahadukum, isipokuwa itakapokuwa ni katika funga ambayo anaifunga mmoja wenu. Sasa hapa kabla sijaingia mbele, kuwa kuhusisha kuhusu siku ya Ijumaa kufunga bila ya sababu yoyote ni katika jambo la makosa. Au kufunga bila sababu yoyote ni katika jambo la makosa. Lakini ikiwa iko sababu, Arafa ikaangukia Ijumaa, ama zile Ashura, hiyo pia hakuna tatizo. Au labda mtu funga ya nadhiri, labda tuseme amefunga ameweka nadhiri ya kufunga siku pale, hakuna tatizo kwa sababu. Au labda yadaiwa Ramadhani siku moja, na siku hiyo labda kwa mfupi imbakia siku moja ndio mwezi uonekaniwe, labda tuseme ni tarehe 29, tumeelewana sio? Tarehe 29 labda watu wanaangalia mwezi tuseme siku ya Ijumaa, au labda tuseme itakuwa ni 30 kukamilisha, ili Jumamosi watu wanaanza kufunga, na ikawa mbakisha siku moja, labda amezembea, atafunga pale. Nadhani iko wazi.
Lakini tu kufunga tu Ijumaa bila sababu yoyote, hapo itabidi ufungue. Kama takujaona kisa cha mmoja katika wake zake Mtume alayhi salatu wassalam, itakuja huko mbele. Thaniyan, kosa la pili, at-tasahulu fi istima'i khutbati al-jum'a, kuzembea na kudharau na kufanya wepesi kusikiza khutba ya Ijumaa. Au al-kalam wal imamu yakhtub, au mtu kuzungumza na imamu anatoa khutba. Alhamdulillah. Asema Sheikh hafidhahullah ta'ala, istima'ul khutba wal insatu laha muakkadun, kusikiza khutba, kusikiza khutba na kunyamaza kwa ajili ya ile khutba ni jambo ambalo limekokotezwa. Wa manhiyu anil kalami, na tumekatazwa kuzungumza. Wa adam al-istimai fi ahaditha kathira, yani tumekatazwa kuzungumza na kutusikiza khutba katika hadithi nyingi sana. Yani inatakana mtu asizungumze na mtu awe ni mwenye kusikiza khutba. Kaqaulihi sallallahu alayhi wasallam, kama kauli yake Mtume sallallahu alayhi wasallam aliposema, idha qulta li sahibika yawm aljum'ah ansit wal imamu yakhtub faqad laghawta, pindi utakapomwambia mwenzako siku ya Ijumaa nyamaza na imamu anatoa khutba, itakuwa umefanya madhambi, umefanya upuzi, ni madhambi. Muttafaqun alayhi. Qaul ansit, neno nyamaza, yaqta istimaa alkhutba, inakata mtu kusikiza khutba, walau yasira, hata kama ni kwa muda mchache. Farattaba alayhi lahu, hii ikajengea juu yake ni mtu kufanya kuandikiwa madhambi. Fahadha halu nasihu, asema hii ni hali ya mwenye kutoa nasaha. Hii ni fahadha halu nasih, hii ni hali ya mwenye kutoa nasaha. Fahadha halu nasih, hii ni hali ya mwenye kutoa nasaha. Fakaifa bilmutakallimi alawwal, fahadha halu nasihi fakaifa bilmutakallimi alawwali, asema hii ni hali ya mwenye kutoa nasaha. Haya, vipi yule ambaye anayezungumza mwanzo? Yule nani? Yani watu wanazungumza, jamaa ambaye msizungumze bana, sikizeni khutba bana, mtaharibu Ijumaa zenu. Huyo anayezungumza naye pia ashaharibu Ijumaa yake. Tuelewana sio? Hasa vipi kwa yule mwenye kuzungumza? Kuonyesha wazi kwa jambo la hatari. Qala al-Hafidh rahimahullah, al-Hafidh rahimahullah ta'ala katika fil Fathi asema, idha ja'ala qawlahu, itakapojaliwa neno lake, ansit, kuwa nyamaza, ma kaunihi amiran bil ma'ruf, pamoja na kuwa ni kuamrisha mema, lahwa, mtu anaandikiwa madhambi. Faghayruhu min al-kalam aula an yusamma lahwa, kwa sio kwa haya katika maneno ni aula zaidi tu lahwa. Bila nasi ni aula zaidi itu katika hiyo lahwa. Intaha kalamu rahimahullah ta'ala. Sasa hili ni jambo ambalo haliruhusiwi. Thalithan, albay'u wash-shira'u ba'da an-nida'i ath-thani, kuuza na kununua baada ya adhana ya pili. Wala yahillu al-bay'u wash-shira'u ba'da an-nidaa, Wala si halali kuuza na kununua baada ya adhana. Walbai'u fasidun, na ile kuuza pale na ile biashara ni jambo ambalo lenye kuharibika. La yasihu, haitusihi. Liqaulihi ta'ala, kwa kauli yake Allah azza wa jalla, ya ayyuhalladhina amanu, enyi mlioamini, idha nudiya lis-salati min yawmil jum'a, itakapoadhiniwa kwa ajili ya sala katika siku ya Ijumaa, fas'au, fanyeni wepesi, ila dhikrillah, katika utaji wake Allah subhanahu wa ta'ala, wadharul bay', na acheni biashara zenu. Al-aya fanaha 'anil bay' ba'da an-nidaa, ikakatazwa mtu kuuza baada ya adhana. Wa huwa an-nida'u thani, nao ni adhana ya pili, ile adhana ambayo khatibu akija anatoa salamu, assalamu alaikum, kisha naketi. Ile adhana inapoadhiniwa pale, itakana mtu biashara yake ashaifunga. Walbai'u fasidun, na mtu akiuza pale itakuwa ile biashara yake ni yenye kuharibika, ni haramu. Lianna an-nahya yaqtadi al-fasad, kwa sababu makatazo yana hukumu ya kuharibu kile kitu. Rabian, jambo la nne, as-salatu ba'da an-nidaa hina yadkhulu al-khatib, ni kusali baada ile adhana wakati atakapoingia yule khatibu. Wallati tusamma sunnat aljumaa, ambayo inaitwa ni sunna ya Ijumaa. Hii sura yake, picha yake ni mtu amekuja mapema akatulia, kisha baadaye baada ya khatibu kuja kutoa salamu akaketi, yule muadhini akiadhini. Baada ya adhana utawapata watu waliokuja mapema wanainuka, wanasali rakaa mbili, alafu wanaita ni sunna ya Ijumaa. Hadhihi salatu laysat bisunnatin, sala hii si katika sunna. Walam yaf'alha Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, wala kufanya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Qala al-Imam Ibn al-Qayyim rahimahullah, Imam Ibn al-Qayyim rahimahullah ta'ala aelezea mubayinan hadi an-nabii sallallahu alaihi wasallam, akielezea mwongozo wa Mtume sallallahu alaihi wasallam fi dhalika, asema kana idha faragha Bilalun min al-adhan akhadha an-nabiy sallallahu alayhi wasallam fi al-khutbah. Sema kana idha faragha al-Bilal, kana idha faragha Bilal, alikuwa Bilali atakapomaliza min al-adhan, kutokamana ile adhana kuadhini, akhadha an-nabiy sallallahu alayhi wasallam fi al-khutbah, Mtume alikuwa akianza kutoa khutba. Walam yakum ahadun, wala kusimama yoyote katika masahaba, yarka'u rak'ataini albatta, akirukuu au akisaraka mbili kabisa. Walam yakun al-adhan illa wahida, wala ikuwa adhana wakati wa Mtume isipokuwa nini? Moja, hii ambayo tunafanya sisi sana. Wa hadha yadullu, na hii yafahamisha, ala anna aljum'ata kal'idi, hii inafahamisha kuwa Ijumaa ni kama sala ya Idi, la sunnata laha qablaha, haina sunna kabla yake. Kama vile watu wakisali salatul Eid katika fil musalla, katika uwanja ule, hakuna qablia, ukija unaketi, ndio hivyo. Lakini ikiwa watu wataswali msikitini, hapo ndio taswali tahiyatul masjid bana, kwa sababu tahiyatul masjid taswali. Lakini katika uwanja Hakuna kablia wala kuna baadhi yake. Wa hadha asahhu qawli ulama, asema hii ni kauli sahihi katika kauli mbili za mwanachuoni. Wa alayhi tadullu sunna, na juu yake inafahamisha sunna. Thumma qal, kisha kaendelea rahimahullah Ibn Qayyim akasema, waman dhanna, na yule mwenye kudhania, annahum kanu idha faragha Bilal. Ibn Qayyim endelea sema, na yule mwenye kudhania kuwa annahum, kuwa wao masahaba, kanu walikuwa, idha faragha Bilal, Bilal atakapomaliza radiyallahu anhu min al-adhan, kutokana na adhana waweza kuadhini, qamu kulluhum, wanasimama wote, yani masahaba, faraka'u rak'ataini, wakasara kangapi? Mbili. Fahadha ajhalu nnasi bisunnah, asema huyu ni mtu mjinga sana kwa sunna, ni mjinga sana kupita maelezo. Maana Ibn Qayyim asema hivyo, huyu ni mjinga sana, na njaa wajinga njaa tele sana. Sasa haikuwa wakati Mtume eti Bilal radhiallahu anhu akimaliza khutba alafu masahaba radhiallahu anhu wanasimama kama wanavyofanya leo baadhi ya watu. Sasa sema huu ni katika wajinga, ni katika wajinga sana kwa sunna. Wa hadha alladhi dhakarnahu, na hii ambayo tumeitaja, min annahu la sunnata qablaha, kuwa hakuna sunna kabla yake. Huwa madhhabu Malikin, hii ni madhhabu Imam Malik wa Ahmada, na Imam Ahmad, fil mashhuri anhu, katika iliyotangaa kwake. Wa ahadul wajhaini li ashabi Shafi'i, na ni moja katika njia mbili katika watu Imam Shafi rahimahullah ta'ala, katika wanafunzi wake, ila akhir kalamihi rahimahullah. Yani haya ni maneno ya Sheikh al-Islam Ibn al-Qayyim rahimahullah. Sasa hakuna jambo hilo, so tuliona jambo hilo ni kumkataza yule mtu, mtu kukatazwa na mtu aache ushindani, adamu ushakosea wewe, rudi nyuma. Khamisan, jambo la tano katika makosa ya siku ya Ijumaa, takhatti riqabi nas, yani kuwapitia watu katika shingo zao. Isa ingine mtu amechelewa, anaanza kushika shingo za watu kwa kupita, au kuwashika watu mabega ile, taka kupita mtu. Wa hadha min al-akhta'i shai'a, na hii ni katika kosa ambalo limeenea. Wa huwa idha'u lilmusallin as-sabiqin, nao ni kuwaudhi wenye kusali waliotangulia. Alhamdulillah, wenye kusali waliotangulia. Au la zaidi ungekuja mapema, wewe unakuja kuchelewa, unasumbua watu. Wakad jaa fil ahadith annahyu anhu, na hakika imekuja katika hadithi kukataza jambo hili. Fa Abdullah ibn Busr radiyallahu anhuma qala, asema sahaba huyu Abdullah ibn Busr, jaa rajulun, alikuja mtu. Na hapa takana tuwe na adabu na masahaba. Kisikia jaa rajulun, alikuja mtu, ni sahaba huyo. Sasa usiwe na shaka. Kisikia alikuja mtu kwa Mtume saa sallam, usiwe na shaka huyu ni sahaba, kwa sababu jahalatu sahaba la tadhur, kutomjua sahaba haitodhurisha. Lakini jaa rajul ila Ibn Abbas au jaa rajul ila Umara, lazima umjue nani huyo. Tuelewane? Yani alikuja mtu kwa Ibn Umar ama kwa Ibn Abbas au kwa Jabir, lazima umtafute nani. Lakini mtu alikuja kwa Mtume, hakuna tatizo lolote, sahaba huyo. Asema sasa jaa rajul, alikuja mtu, yatakhatta riqaba an-nas yawm al-jum'a, akipitia watu katika shingo zao siku ya Ijumaa.
Wan nabiyu sallallahu alayhi wasallam yakhutubu, na mtume anatoa khutba. Faqala an-nabiyu sallallahu alayhi wasallam, mtume sallallahu alayhi wasallam akasema, ijlis faqad adhaita wa anaita, keti kwa hakika umeudhi na umechelewa. Rawahu Ahmad wa Abu Dauda wa An-Nasa'i wa Ibn Khuzaimah wa Ibn Hibban wa jamaa bi alfadh mutaqariba wal lafdhu li Ahmad. Asema hadithi hii imepokea Imam Ahmad na Abu Daud na An-Nasa'i na Ibn Khuzaimah na Ibn Hibban na kikundi kwa matamshi yenye kukaribiana na matamko ya Imam Ahmad rahimahullahu ta'ala. Sasa hili ni jambo ambalo Mtume sasa alilifanya, na leo sunna hii kwa kweli imeachwa na wengi katika makhatibu. Mtu anaona haya kwa sababu ni komiti wa msikiti, kwa sababu ni mtu anamnyoshea wana nampa kitu, kwa sababu ya kadha wa kadha wa kadha, mambo ya maslahi ya dunia sana, mfungia macho, naona watasumbua kwenye msikiti. Sasa mtu anaanza kuwapitia watu, anakuja mpaka mbele hapa, kuna sehemu yake amewekewa. Hili ni kosa. Mtume sallam alimwambia huyu sahaba, keti, umewaudhi, hakika waudhi watu na umechelewa. Yule sahaba aliketi, wala kutoka nje kama tunafanya leo sisi nje, akaweka kigaro au kijiwe, anichafulie jina langu ile. Tazungumza vipi mbele ya mtume? Naye huwezi kuzungumza. Lakini leo anichafulie jina langu ile bwana, cha amemchafulia yule bwana, ingekuwa mimi ungefanya nini? Sasa ingekuwa mimi ungefanya nini wewe? Subhanallah, leo imekuwa watu wengi sana, hasa hasa hao Allah amewapatia nafasi kuwadhalilisha walimu wa madrasa. Yani mwalimu wa madrasa anaonekana ni mtu duni, aweza kumkashifu mbele za watu bila kujali. Leo imekuwa hivyo sana, anaonekana ni mtu tu dhalilishwa. Kwa hiyo nimesalisha mbio bana, wewe usalisha mbio, afuatio usalisha mbio bana. Leo anazungumza mwenyewe hata hajui kusoma suratul Fatiha, akiambiwa na maika haezi, itachukua karibu masaa 4 ndio amalize. Sasa kwa nini mtu afanye mambo haya? Saa hii atakaniwa kwa makhatibu wasichoke, kwa sababu ni sunna, wazungumze. Au mtu ameingia msikitini akawa ameketi na ukajua wazi huyu ametoka kutawadha, kuona athari ya kutawadha, utamsimamisha pale pale, simama uswali raka mbili. Tena unaweza ukamuuliza hata maswali fulani bin fulani, umeswali raka mbili? Sijaswali. Simama, wala hujaibishwa, ni sunna. Lakini leo mtu anakuanza kukasirika bana, atanitambua yule. Haya, kama ingekuwa mimi ungefanya nini wewe? Huyu mtume yuko wazi, mwambia sahaba, mbona usahaba kusema maneno haya? Ingekuwa mimi, ile ni wahi ile, shaambiwa keti chini, naona keti. Sadisan, jambo la sita. Lakini kabla sijaingia la sita, hili la tano pia sisi ambao tunakuja mapema pia tutafanya makosa. Natakaniwa tukija mapema tujaze safu za mbele, ili yule atakayekuja asipate hiyo nafasi, aswali huko nyuma. Lakini sasa mtihani, watu wanakuwa yani kuna mwanya mwanya nyingi. Sasa ndio hawa watu wanapata nafasi hiyo. Ndio kaona kuna baadhi ya makhatibu saa nyingine akiingia msikitini akipata watu saa nyingine kwa ovyo ovyo, akiingia pale baada ya kutoa salamu kisha anawaambia watu wengine, kuna watu wengine pia hawaendi, tuantulia tu yacheka ya mwangalia khatibu tu. Subhanallah. Sadisan, jambo la sita, italatul khutbati Wa taksiru salah, kurefusha khutba na kufupisha sala, yani khutba ikawa iko ndefu kupita maelezo. Wa hadha khilafu sunna, na hii ni kinyume na sunna. Fasunnatu taksiru khutba, sunna ni mtu kufisha khutba, kuifanya fupi. Waja'aluha qasda la hashwa fiha, na kuijalia kati na kati, hakuna ziada ndani yake. Kuijalia kati na kati, hakuna ziada ndani yake. Wa tatwilu sala, na sala kuirefusha. Fa Abdullah ibn Abi Awfa radiyallahu anhu qala kana Rasulullah sallallahu alayhi wasallam yutilu salata wa yuqassiru al-khutbah, alikuwa Mtume sallallahu alayhi wasallam akirefusha sala na khutba kuifanya kuwa fupi. Rawahu an-Nasa'i. Wajua kuna kitu takana tufahamu pia kwa upande mwingine, wale wenzetu katika nchi za Kiarabu kule, wale wakirefusha wale wanafanya makosa wale, kwa sababu lugha yao iko wazi. Ukiona kama yule Sheikh Khalid Bufairi iko wazi, sengine dakika nyingine dakika 14, sengine dakika 10, sengine utaona kama robo saa, sengine zafika mpaka dakika 20. Ile dakika 20 ile wewe ukiifanya tarjama kwa ufupi, hapa kwetu ni muda mrefu sana, kwa sababu wale lugha yao ya Kiarabu. Kama Ibn Baz rahimahullah ta'ala alikuwa akitoa sengine dakika 10, dakika 9. Wewe angalia zile thawani, Sheikh Ibn Baz alikuwa akizungumza kwa haraka, angalia sengine zile fawaida zikitumwa pale kama dakika 3, angalia zile hadithi alizozitaja na kwa za maulama. Sitaelewana sio? Sasa huku kwetu nadhani nilimuuliza Sheikh Kasim, Sheikh Abu Umar Abu Zainab hafidhahu ta'ala, muuliza masala nikawa namna yake Sheikh masala haya, akaniambia sisi kutu sisi tukifinya sana yale malengo ya khutba watu hawataelewa. Sal aqalli nusu saa au dakika 25 kidogo. Angalia wale wenzetu kule Tanzania, utaona mtu anafunga funga sengine kiji afika dakika 40 nyingine, kama Sheikh Abu Nufaida wakati mwingine piga 50, kwa sababu lengo la khutba watu waelewe. Lakini sasa kuna kurefusha kwingine ambapo kufai, kama msikiti tunaosikia hapa mafazi, wanaambia wanaanza saa 6:30 mpaka saa 7:30. Wao wanasema tatizo hayo. Mmoja alikwenda akaniambia, sasa wana vituko gani sasa? Saa 6:30, saa 7 kamili ni saa. Haya. Dakika kwa zungumza nini huko kizungu nini? Sasa cha msingi ni mtu atoe ile khutba iwe yaeleweka. Masa nyingine inawezekana mtu akafanya khutba ikawa fupi dakika ikoeleweka, labda akatoa hiyo dakika 5 ama akatoa dakika 7. Yaani cha msingi iwe fupi lakini ifahamike. Wa Ammar ibn Yasir radiyallahu anhu qala sami'tu Rasulullah sallallahu alayhi wasallam yaqul, nimemsikia Mtume alayhi salatu wassalam akisema, inna tula salati ar-rajul wa qisara khutbatihi ma'innatun min fiqhihi fa'atilu as-salata wa aqsiru al-khutbah wa inna min al-bayani la sihra. Rawahu Muslim. Ammar bin Yasir radiyallahu anhu asema, nimemsikia Mtume alayhi salatu wassalam akisema, inna tula salati rajul, hakika urefu wa sala ya mtu, wa qisar khutbatihi, na ufupi wa khutba yake, mainatun min fiqhihi, ni alama kuwa huyu ana fiqh, anajua sala huyu, anajua ahkam za sala na kila kitu.
Fa atilu salah, Mtume akasema refusheni sala, wa aksiru khutba, khutba ifanyeni kwa fupi. Wa inna min albayani la sihra, kwa hakika katika kubainisha kuna uchawi. Kwa hakika katika kubainisha kuna nini? Kuna uchawi. Yani uchawi wa maneno, si uchawi ule unaojulikana wa haramu. Yani mtu anawezekana yule na uchawi wa kuzungumza, yani bimaana ni fasaha. Bilana sio? Hakika katika kubainisha kuna uchawi. Yani mtu akaelezea mpaka mambo yakewelee kwa kiuwazi, kaelewa kila kitu. Ndio wakati mwingine yatakana mtu katika ikiwa imetokea masala, yatakana mtu awe mkweli, azungumze kulingamana na ukweli. Inawezekana wewe labda ndio umedhulumiwa, lakini kuzungumza kwako ikawa wavunja vunja, inawezekana sio, ajigonga gonga, na wewe ni una haki, na yule ambaye ni adui yako yuko katika batil akawa na ufasaha kuzungumza, huenda ule ufasaha wake akashinda kesi. Na ndio ilivyo hali ya sasa, wamekithiri warongo wengi. Yani subhanallah, yani mtu haogopi. Na hili jambo ambalo nalizungumza kuhusia nafsi yangu na kuhusia ndugu zangu, tuwe wa kweli katika mazungumzo yetu. Mtu asiwe mrongo, kwa sababu mrongo iko siku yake itafika. Mrongo atakuja fedheka siku katika siku. Ikiwa mtu amezungumza masala na amekosea, basi aula zaidi awatangazie watu, mabwana bana, nimezungumza jambo fulani, nimekosea, nimezungumza. Lakini mtu anafunga funga mambo, mimi sijazungumza, nasingiziwa, fulani ni mrongo, anaeneza fitna. Falyattaqillah, amche Allah subhanahu wa ta'ala mtu kama huyo, kwa sababu atakuja azirika mchana wake, si usiku, mchana kabisa, wala utakuja mjua ni mrongo. Sasa tusiwe hivyo. Na hii si alama ya ahli sunnah wal jamaa, wala si alama ya salafiyin. Hii ni alama ya mahizbi. Mahizbi ndio wako hivi, wako anakuwa na dhu wajhain, nyuso mbili, anakuambia maneno haya kisha baadaye ameyaficha mengine. Hii ni picha mbaya sana. Muislamu hafai kuwa hivi kabisa. Sheikh Rabi wafaqahu Allah, wakati tulikuwa yuko Makka tukimtembelea kule kila mwezi, kwa kizungumza jambo hili, zungumza maneno ya ukweli hata kama watu watakuchukia, na ole wako na kuzungumza urongo, utakuja fedheheka. Na leo kusema ukweli, katika saha ya dawa tunapokwenda, watu wengi wanatumia urongo, na hii ni picha mbaya sana. Mtu anazungumza urongo, hata kama adui yako, mtu unamchukia, zungumza ukweli, kuwa na maneno ya ukweli, hata kama ni adui yako, usimsingizie, kwa sababu huenda ukaanguka na huo urongo wako. Angalia Sheikh Rabi wakati akizungumza maneno haya, ilikuwa akimtaja Sayyid Qutb, asema Sayyid Qutb huyu mimi simdhulumu, nimezungumza kwa maneno yake na nimenukuu kadha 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 kadha. Lakini leo asema leo nikimzungumzia mambo ya urongo itakuwa nimemdhulumu. Hata kama adui yako yule ajuazo mfanya radhi huyu, zungumza maneno yake, amezungumza, usimsingizie urongo. Sasa leo masikitiko makubwa katika saha dawa, urongo umekuwa ni mwingi. Mtu aheka tu, hajui kama yale mambo yamedhibitiwa, siku ya kiyama atakwenda simamishwa. Mtu anaangalia maslahi yake, lakini watu kama hawa hawafaulu. Si njia ya ahli sunnah wal jamaa. Sasa kana tujitahidi sana tuwe wa kweli katika maneno yetu. Allahu musta'an. Asema rawahu Muslim. Fa fi hadha alhadith, katika hadithi hii, amrun, tunaamrishwa biitalati as-salah, Kurefusha sala, wa taksir khutba, na khutba kuifanya fupi. Fajtama fil mas'ala qawluhu wa fi'luhu, ikakusanyikana katika masala haya maneno yake na vitendo vyake. Katika jambo la ajabu, hawa ambao wenye kurefusha khutba na kusudia, kuna wengine wanarefusha sana karibu jisaji moja, alafu hiyo swala ya wafupi wana vituko sasa. Hiyo swala pia hiyo pia kusomwa kama ni sabihisma ama suratul ghashia hazisomwi, au suratul juma munafikun hazisomi, atasoma watini wa zaitun, atasoma wal adiyat. Hili jambo silizungumzi hapa, hata kule Saudia. Kule Saudia saa nyingine ikiwa sikupata nafasi ya kwenda kusali Masjid Nabawi, ukasali misikiti ya huku huku, utapata hivyo vituko. Utaona mtu anatoa khutba karibu nusu saa, maana nusu saa kwa Kiarabu ni maneno mengi hayo, alafu sala haya watin wal adiyat, sura al-Ikhlas, sura al-Maun. Sabian, jambo la saba katika makosa ya siku ya Ijumaa, masul hasa au al-abathu bilmusabbiha wa nahwiha, kugusa kijiwe au kucheza na ile tasbih na mfano wake. Leo simu, wala leo simu, kwa sababu labda yule khatibu ya boesha kama anavyodai yeye, boesha hutuba zake mimi sizipendi, basi afungua Facebook pale, angalie mapicha ajabu ajabu, angalie mipira, siasa ndani ya msikiti, wala hana habari. Hii pia inaingia hukumu yake. Asema wa hadha manhiyu anhu, jambo hili limekatazwa. Wa fi maanahu alabathu, na katika maana yake kufanya mchezo. Bil ghutra, ghutra ni kama kilemba, kilemba kile mtu amekivaa kama kuvaa vile kama Wasuudia wanavyovaa, kinakuja hivi, mara anakivua anakiweka katika shingo yake hivi, mara anakivua anakifunga kama vile Al-Yaman, mara anakivua anakifunga kama watu wa Oman vile wanavyofunga, mara anakifanya hivi, yani kwa ufupi anachezea. Khutba endelea, ye anachezea ile kilemba chake. Au almalabis, au nguo, naangalia nguo yake, do nimevaa kanzu gani bana, Ikaf, Asil, Haramain, angalia lafa, angalia kanzu, kana vile vifungo, au farshi masjid, au mtu anachezea lile zulia la msikitini lile, unaona anakulichelea kushikashika nini na nini, yani akili yake yote yashirika pale. Au miswak, au mswaki, khutba endelea, piga mswaki, piga mswaki, unaona yuko na mswaki wake hapo. Au ghairi dhalika, ama yasiyokuwa haya, kama kalmisbah, kama misbah, tasbih hiyo, tasbih ile, na tasbih ziko hizi za zamani za kamba hizi kama mkufu, na kuna hizi za sasa za kubofa zile, digital zile za kubofa bofa zile. Wasaa, saa pia, angalia saa yake, au labda angalia saa msikitini tu, angalia saa msikitini. Walqalam, kalamu, kalamu anaita mdomoni, nyinginezo hapo inaingia jawal, simu, na mambo mengi mtu akawa anajishughulisha. Asema lima rawa Muslimun fi sahihihi, katika yale alipokea Imam Muslim katika sahihi yake, anna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam qala, hakika Mtume sallallahu alaihi wasallam amesema, man tawaddaa. Sikiza hadithi hii, Mtume asema yeyote atakayetawadha, fa ahsana alwudhu'a, Akafanya udhu wake mzuri kutoka nyumbani. Na hapo tupata faida mtu kutawadha nyumbani. Thumma ata aljumaa, kisha akaja kusali sala ya Ijumaa. Fastamaa, akasikiza kwa makini. Wa ansata, na akawa ni mwenye kunyamaza. Ghufira lahu ma bainahu wa baina aljum'ati wa ziyadatu thalathati ayamin, usamehea kwake baina siku ile Ijumaa, baina yake na ile Ijumaa na ziada ya siku 10. Yani kuonesha wazi kuwa husamehewa siku 10 nzima. Bwana, yani ile Ijumaa na Ijumaa itakayokuja, hizo siku 7, alafu ongeza siku ngapi? 3. Yani mtu anasamehewa siku 10. Waman massa alhasa faqad lagha, na mwenye kugusa kijiwe amefanya madhambi. Haya, hii ni ofa tumepewa. Mtu hajatawadha msikitini, udhu wake wenyewe matata, hasikizi khutba, hanyamazi, hatapata nini? Wala matatizo hayo, hapati kitu, anakuja vile vile bila bila anaposema ameingia hana kitu, natoka hana kitu, na madhambi juu. Thamina, jambo la 8, ifradu yaum aljumaa bisiyami, kupwekesha siku ya Ijumaa kwa kufunga. Ikawa kwa wiki wafunga Ijumaa tu peke yake. Wakajaa fi nahi an ifradihi bisawmi, afwan, wakajaa fi nahi an ifradihi bisiyami ahadithu kathira. Kwa hakika imekuja katika makatazo ya kupwekesha kufunga hii siku ya Ijumaa peke yake hadithi nyingi sana. Minha hadithu Abi Hurairata radhiyallahu anhu, miongoni mwao ni hadithi ya Abi Hurairah radhiyallahu anhu qala sami'tu Rasulullah sallallahu alayhi wasallam yaqul, asema nimemsikia Mtume alayhi salatu wassalam akisema la yasumanna ahadukum yawma aljum'a illa an yasuma yawman qablahu au yawman ba'dahu, muttafaqun alayh. Mtume sallallahu alayhi wasallam asema la yasumanna ahadukum yawma aljum'a, asifunge mmoja wenu siku gani? Ijumaa. Illa, isipokuwa, an yasuma yawman qablahu, afunge siku kabla ya Ijumaa, yani Alhamisi, au yawman ba'dahu, au baada ya Ijumaa. Bwana, yani bimaana Alhamisi Ijumaa au Ijumaa Jumamosi. Muttafaqun alayh. Wal lafdh lil-Bukhari. Wa fi sahih Muslim qala an-nabi sallallahu alayhi wasallam, Mtume alayhi salatu wassalam asema la takhussu yawm al-jum'a bisiyamin min bayni sa'ir al-ayyam illa an yakuna fi sawmin yasumuhu ahadukum. Mtume sallallahu alayhi wasallam asema la takhussu yawm al-jum'a, msihusishe siku ya Ijumaa bisiyamin min baini sa'ir ayyam, yani katika kufunga baina siku nyingine, min baini sa'ir ayyam, yani katika kufunga baina siku nyingine, ukaona unafunga siku ya Ijumaa peke yake. Illa an yakuna fi sawmin, isipokuwa katika funga yasumuhu ahadukum, anayefunga mmoja wenu. Tumeona sio? Wa fi sahihi al-Bukhari, na kwa sahihi Bukhari, an Juwairiyata bint al-Harith An Juwayriya bint al-Harith anna an-nabiy sallallahu alayhi wasallam dakhala alayha yawm al-jum'ah wa hiya sa'ima faqala asumti ams qalat la qala faturidina an tasumi ghada qalat la qala faaftiri. Juwayriya nani hapo? Juwayriya nani? Katika wake za Mtume Juwayriya. Mtume alikuwa na wake wangapi? 11. Mambo lazima mtu ayajue, ndio kujua wachezaji mipira si nani nani. Kuna sijui Obote, Kinjeketile Ngwale, kawaelezea watu, Chifu Mkwawa kwa wazungumza, Mwalimu Tapa. Hawa ndio viumbe bora baada ya mitume, wake za Mtume. Mtume sallallahu alayhi wasallam alikuwa na wake 11. Khadija radhiallahu anha, kisha Sauda, kisha Aisha, Hafsa, Safia, Umu Habiba, Ramla binti Abi Sufyan, Zainab wawili, Juwairia, Maimuna radiyallahu anhum, radiyallahu anhunna. Hawa ni wake ambao walikuwa ni wasafi kabla mtume hajawaoa, na baada ya kuolewa na mtume ni wasafi, na baada ya mtume kufariki ni wasafi. Na yeyote ambaye mwenye kutukana na ardhi ya wake za mtume ni kafiri, si Muislamu, kama vile Rafidha. Hapa sema an Juwairiyata bint al-Harith radiyallahu anha, asema anna an-nabiy sallallahu alayhi wasallam, hakika mtume sallallahu alayhi wasallam dakhala alaiha yawm al-jum'a, mtume aliingia kwake siku ya Ijumaa, siku ya Ijumaa kaingia kwake. Na kawaida katika mume ukioa mke zaidi ya mmoja, kuna kitu kugawanya siku, kitu muhimu sana. Wale ambao wenye kufanya jambo hili wanashindwa kugawanya siku, na ni kosa. Ikiwa huwezi kugawanya siku, basi usioe. Usioe bwana, mafanya dhulma. Hakuna ati mimi nitakwenda mchana. Almabit ni usiku, ulale kule. Sasa mtu aba mimi ninamuoa yule wife bana, mimi nalala mchana mchana. Urongo, hakuna mbaya. Almabit, nagawanya siku, siku mbili kule, siku mbili huko, tatu hivyo. Mtume sallam alipokwenda kwake, wahia saima, akawa amefunga, radhiallahu anha. Faqala, mtume akamwambia yeye, asumti ams, je jana ulifunga? Ilikuwa siku ya Ijumaa. Jana ulifunga Alhamisi? Qalat la. Juwairia radhiallahu anha akasema la, sikufunga. Qala, mtume akamwambia, faturidina an tasumi ghada, je unakusudia kesho kufunga? Hapo kuna kosa la uchapishaji, inaandikwa qala, sasa qalat. Ona hapo qalat la, sema la. Qala, mtume akamwambia fa aftiri, kula. Ona hapo ikaonekana wazi kuwa kula, kwa sababu alimuuliza jana ulifunga? Sikufunga. Je, wakusudia kesho kufunga? Sifungi. Mtume akamwambiaje? Fa aftiri, nini? Kula. Simuelewa hii nukta. Lao ingekuwa jana alikuwa mfunga, mtu angemwendelea, angemwacha kafunga. Unaona? Au lao angemwambia mtume kesho nitafunga, mtume angefanya nini? Angemwacha. Lakini alimuuliza jana ulifunga? Sikufunga. Kesho tafunga? Sitafunga. Akaambia fungua. Ndio hii hadithi tukaisoma, illa an yasuma yawman qablahu au yawman ba'dahu. Kisha akasema wal ahadithu kathira, wal ahadithu kathira, na hadithi nyingi sana.
Wa hikmatu annahi wa hikmatu annahi, na hikma ya kukataza, wallahu a'lam, Allah ndiye anajua zaidi. Ma dhakarahu Ibn al-Qayyim wajhan biqawlihi, ni yale aliyotaja Ibn al-Qayyim njia, yani kwa kutoa wajhi, yani wajhi akatoa kwa kauli yake aliposema saddu dhari'a ni kuzuilia min an yulhaqa bid-din ma laysa fihi. Saddu dhari'a ni kuzuilia kuingizwa katika dini mambo ambayo hayapo, tukaingiza mambo katika dini mambo ambayo hayapo. Wayujibu tashabbuha bi ahli kitab, vile vile inalazimisha kujifananisha na Mayahudi na Manasara. Fi takhsis baadhi al-ayyam, katika kuhusisha baadhi ya masiku, bitajarrudi anil a'mali dunyawiyya, kwa kujitakasa na kujiepusha kutokamana na matendo ya kidunia. Kama tunavyoona wale wa Sabato ni Juma ngapi? Jumamosi. Na Wakristo nao juma ngapi? Jumapili. Wana hii hapo. Wayandamu ila hadha almaana, na inaingia au inaungwa na kusanya katika maana hii, anna hadha alyawma, kuwa hakika siku hii, yani siku ya Ijumaa, lamma kana dhahira alfadl, ilipokuwa fadhila yake iko wazi, alayami, juu ya siku nyinginezo, kana da'i ila saumihi, ikawa chenye kusababishia katika funga kwake, qawiyan, yenye nguvu, fahuwa fi madhinnati tatabu nnas fi saumihi, itakuwa ni katika sehemu ya kufuatilia watu katika funga kwao, wahtifalihim bihi, na watu kujikusanya na kusherehekea, ma la yahtafiluna bisaumi yaumi ghaira, kuliko wanaokusanya na kusherehekea katika siku nyingine ya kufunga isiyo kwa hiyo. Wa fi dhalika, na katika hilo, ilhaqu bishar'i, ni kuingiza katika sheria au kutia katika sheria, ma laysa minhu, jambo ambalo halipo. Walihadha almaana, na katika maana hii, wallahu a'lam, na Allah ndiye anayejua zaidi, nuhiya an takhsis lailatul jumaa biqiyamin min baini layali, ikakatazwa kuhusisha usiku wa Ijumaa kwa kusoma qiyamu layli kuliko siku nyinginezo, liannaha min afdal layali, kwa sababu ni katika usiku ilikuwa bora. Ila akhir kalamihi rahimahullah. Waqad sabaka fi almas'ala rakam alawwal, hakika imekwisha tangulia katika mas'ala ya namba 1, hukmu ifrad aljumaa, yani hukmu ya kuipekesha siku ya Ijumaa, bisiyamin, katika kufunga, idha wafaka Arafa, itakapofikiana siku ya Arafa, au Ashura, au siku ya Ashura, wa annahu la ba'sa bihi, huwa halina ubaya jambo hilo. Hii ndio nukta hii, akhtau fil jumaa, makosa katika siku ya Ijumaa.